Wewe uliye juu ya yote na umekaa juu ya yote na umetukuka juu ya yote. Neno lako linasema kwamba wewe ni Mungu na kando na wewe hakutapatikana Mungu mwingine kama wewe. Bali wewe ni Baba wa kupewa heshima, wa kupewa utukufu na wa kupewa sifa, tena wa kuinuliwa juu sana. Mahali pako pasirini pasipo dhambi, mahali pako ambapo ni pa amani, mahali pako ambapo ni pa furaha, mahali pako ambapo ni pa upendo. Bwana wa mbinguni tunakuinua, Jehova Elishadai tunakutukuza. Siku hii ya leo tunakuinua Mfalme uliye juu ya yote, tunakutukuza Baba, tukiomba katika neno tunaisoma, uingie ndani ya hiyo neno Mfalme, ili mtu atakapoisikia iwe faida juu ya maisha yake, juu ya uzao wake, juu ya generation, juu ya maisha yake, juu ya kumpa uzima wa milele, juu ya kumpa tumaini mtu hata tumaini, juu ya uponyaji ya mtu aliye mgonjwa, ili akapokea uponyaji kwa uwepo wako na mamlaka yako, sababu wewe ni Baba wa mianga mikubwa, wewe ni Baba wa yote juu ya yote. Karibu Yesu kwa hii neno Bwana uweze kutuongoza. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen and amen. Kitabu cha Kutoka ndio tutasoma 15 verse number 26. Kutoka 15:26.
Akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. 27.
Asante. Bwana asifiwe. Nataka kuhubiri kuhusu kitu kinaitwa kusikia sauti ya Mungu, ama kusikia sauti ya Mungu ama kufuata sauti ya Mungu. Kitabu ambacho ni cha Kutoka 15 verse number 26. Biblia inasema hivi. Mungu akasema kama ukisikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wenyu na kuyafanya yaliyo sawa machoni pake, kama ukiyatii maagizo yake na kuzishika sheria zake zote, sitaleta juu yenyu ugonjwa wowote wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana niponyaye. Maandiko haya wakati unapoisoma inaongelea kuhusu kitu kinaitwa mtu ambao anayetii sauti ya Mungu na pia kuifuata na pia kunyenyekea ndani ya sauti ya Mungu. Maandiko inasema Musa akaambiwa na Mungu, uambie wana wa Israeli watakaposikia sauti ya Bwana na kuweza kuitii na kuweza kunyenyekea, mimi nitaondoa magonjwa yale iliyomo na Wamisri, hawataweza kuyapata hayo magonjwa kwa sababu wametii sauti ya Mungu. Magonjwa ile itaondoka ndani yao, na waweze kuondolewa magonjwa, ama waweze kuondolewa ghadhabu, ama waweze kuondolewa malaana, sababu ya kuweza kutii sauti ya Mungu. Nataka kuongelea mtu ambao anapotii sauti ya Mungu, magonjwa na maradhi na mageneration inaweza ondoka ndani ya maisha ya mwanadamu, sababu ya yeye ameweza kutii sauti ya Mungu na kuweza kuisikiza na kuweza kuifuata. Nayo magonjwa yale ambapo yanatumwa inaweza ondolewa, inaweza ondoka sababu umetii sauti ya Mungu. Kumbuka maandiko inasema kutii dhabihu, kutii sauti ya Mungu ni bora kuliko dhabihu. Ukisoma kitabu ambacho ni cha Samueli ambapo ni wa kwanza 15 verse number 22, maandiko inasema vizuri, kutii sauti ya Mungu ni bora kuliko kutoa sadaka, ama kutoa sadaka ya dume, ama kutoa sadaka ya pesa, bali kutii sauti ya Mungu, ile maagizo anayeagiza, kile kitu anayekunenea, aidha atakunenea kwa kindoto, aidha atakunenea kwa maono, aidha atakunenea kwa sauti ya lugha, aidha atakunenea kwa mtoto. Wacha kuona mtoto, ona sauti ya Mungu iliye ndani ya mtoto. Wacha Kuona kanisa, ona sauti ya Mungu. Tumeona watu wengi wakiangamia sababu ya kutokutii sauti ya Mungu. Naongelea mtu ambapo anastahili kutii sauti ya Mungu, ili unaponyenyekea ndani ya sauti ya Mungu, naye Bwana anakuinua kwa wakati wake. Ndoa ile itakaposimama vizuri, mali zile, pesa zile zitakaposimama vizuri, ile utajiri utasimama vizuri, ile ndoa itasimama vizuri, wale watoto watasoma vizuri. Yule mtu anayetii sauti ya Mungu, kama sauti ya Mungu imesema enda kanisani siku ya Sunday, wewe unakuwa siku ya Sunday uko ndani ya madhabahu. Kama sauti ya Mungu imesema utii siku ya Sabato, lazima utii siku ya maoni ya kanisa ili uweze kuingia ndani ya kanisa. Kama imesema utii katika bahasa ambayo ni ya shukurani, lazima ushukuru katika hiyo bahasa ambayo ni ya shukurani. Kama imesema lazima ushukuru, lazima ushukuru. Kama imesema ukae ndani ya utakatifu, lazima ukae ndani ya utakatifu. Kama imesema lazima uende katika maombi ya fasting, lazima uende katika maombi ya fasting ili Baba aweze kupeleka mahali anapotaka. Wana wa Israeli walipopewa hiyo ripoti, wakaweza kutii sauti ya Mungu. Na baada ya kutii sauti ya Mungu akiongozwa na mtumishi wa Mungu Moses, maandiko inasema vizuri, Moses akatii sauti ya Mungu. Alipotii sauti ya Mungu kama vile maandiko imeweza kutuagiza, hapo ndipo akaenda. Alipotii sauti ile ya Mungu na akaambiwa tazama mbele, naye akajua mwenye amemwambia atazame mbele, yeye ni muweza. Maandiko inasema alipotazama mbele, sababu alijua mwenye amesema twende mbele hakuna uwezo, hakuna mamlaka, hakuweka dauti, alijua huyu hawezi fananishwa na mwanadamu yeyote. Alipotazama mbele, alipoendelea mbele, maandiko inasema vizuri, ukuta ikagawanyika kwa sababu ya kutii sauti ya Mungu. Ukuta uligawanyika, ukuta ambao umekuwa ndani yako, iwe ni ya magonjwa, yaweza ondoka utakapotii sauti ya Mungu. Hiyo mlima unaona ni mlima, yaweza ondolewa. Hiyo bahari unaona ni bahari, yaweza ondolewa. Hiyo ambao unaona kwamba upati amani, upati amani, wewe ambao unaenda na dawa kwa mfuko, hiyo mgonjwa yaweza ondolewa utakapotii sauti ya Mungu na kuweza kunyenyekea na kuweza kuifuata. Hiyo madawa yaweza ondoka, hizo madawa zaweza ondolewa, hiyo magonjwa zaweza toroka kwa sababu ya kutii sauti ya Mungu, sababu ya kutii sauti ya Mungu. Naongelea mtu ambapo ametupa tumaini ambapo ni ya maisha, baada ya kuona ya kwamba magonjwa yatamumaliza, baada ya kuangalia ya kwamba hana tumaini ya maisha, anaona kukaa kuishi katika dunia ama ukaa dunia kuliko kukaa, ni heri kukufa kuliko kukaa, ni heri angekufa, sababu ni mtu ambapo ameona mlima. Wana wa Israeli walisema vizuri, kabla ni heri aungetutoa katika Misri. Walipoona kuna tumaini barabarani, walisema ni heri haungetoa katika Misri, tungefia katika Misri kuliko tufia hapa katika bahari ya Shamu. Kuna mtu ambapo tumaini yake imefika mahali kaona kwamba ni heri hata singeamuka sababu ya magonjwa, ni heri singeamuka sababu ya masida, ni heri ningelala nilale kabisa sababu ya magonjwa yale yamemsukuma. Ni heri kutii sauti ya Mungu. Mzee mzuri anayetii sauti ya Mungu na anatii sauti ya Mungu kupitia mali zake, anapitia sauti ya Mungu kupitia vitu alicho nacho. Hizo vitu zake zaweza kosa haziwezi isha sababu ametii sauti ya Mungu. Naongelea mtu ambapo atatii sauti ya Mungu na kuifuata na kuweza kunyenyekea, kama vile Moses alipoagiza wana wa Israeli akawaambia, mtakapotii sauti ya Mungu, yale mapigo mnayoona Wamisri wamepigwa, ninyi hamtapigwa wala hamtaiona, lakini lazima mtii sauti ya Mungu ile anayeagiza. Wacha tuombe. Baba, ni asante kwa sababu umetunenea kutii sauti yako. Neno lako limesema utakapotii sauti yako Bwana, utatuondolea magonjwa, utatuondolea malaana, utatuondolea umasikini, utatuondolea spiriti ya kuonewa, Utatuondolea kufinyiliwa. Bwana Yesu, utatupeleka utukufu mwingine hadi mwingine kwa sababu ya sauti yako Bwana. Musa alipotii sauti yako, bahari ya Shamu iligawanyika mfalme, sababu ya kutii sauti yako e Bwana. Tupe roho wa utiifu e Bwana, pe roho wa unyenyekevu Jehova Elishadai, pe roho wa kutii sauti yako na kuisikia na kuifuata, ili baadaye tukapata uzima wa milele. Neno lako linasema kwamba mfalme, wanaotii sauti yako mfalme hawataweza kuangamia, bali wewe utawalinda mfalme kama poni ya jicho yako Jehova Elishadai. Tupe roho kutii sauti yako, pe roho kunyenyekea Jehova, pe roho kutii sauti yako Bwana, pe roho kunyenyekea Jehova, umwagie roho kutii sauti yako Jehova, ili tukaweza kutii sauti yako. Hii neno linaposikiwa na kila mtu atakapoisikiza, aliyo barabarani, anayeendesha gari, anayetembea, anayekuwa soko ama kwa soko ama kwa Bwana wa mbinguni ama kwa duka ama katika shamba ama mahali popote, ako kitandani, ako hospitali, mfalme, pe roho ya kutii sauti yako mfalme, ili baadaye akaweza kugawa matunda mazuri. Baba, tupe roho utiifu, tuondolee roho kutokutii, utuweke kutii kwa wema wako, kwa fadhili zako na kutii amri zako, kama vile neno lako lilipoagiza. Yesu, ukapokea heshima wote, ukapokea heshima zote na utukufu wote ukurudie, sababu uko hai. Kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi, tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Amen. Jehova Shammah pamoja nanyi na awalinde. Thank you and welcome. Bye.